Imedhaminiwa na Tecno.
Ndio.
Watu wengi kama ulivyosema, wewe mwenyewe sasa hivi ni mtu wa mitandao, kwa maana ya kwamba kuna fan base yako kubwa na sehemu kubwa ya mashabiki ya watu wako, unaweza nikasema followers wako tunaita wale wako mitandaoni.
Ndio. Kwa mitandaoni. Kwa mitandaoni. Ndio.
Sasa kwa tangia kaenda siku ya tatu sasa ya nne, wanasema upatikani Twitter wala Instagram. Sina hakika kama uko Facebook wewe.
Facebook nina page, Facebook nipo na Twitter nipo, Instagram tu.
Instagram na Twitter pia, Twitter upo?
Instagram tu. Nipo na nashukuru tuna watu wengi kweli huko.
Naam. Ndio.
Tuna watu wengi na wametupokea vizuri.
Ndio.
Nipo Instagram, account zangu mbili hazipo.
Hazipo. Nini tatizo?
Hazipo. Na hizi unazoziona sio zangu hizi. Na zinaziona kuna watu washafungua chap chap zinakwenda kwenda, hizi sio mimi.
Zinakwenda kwenda ya.
Na wakati niko Marekani akaunti yangu moja kubwa ile ilipotea, ile ilikuwa na 2.8 ilikuwa inaenda 2.9, ikapotea tu ghafla. Nikasema yani nikauliza vijana wangu na nini bwana, hebu hii nini, wakasema ngoja tuishughulikie tuone.
Kwa sababu ile kuna watu ambao huwa wana run accounts zako.
Wanarani, unajua hizi akaunti zikishakuwa kubwa tena wewe tena huwezi na team.
Una team.
Mimi nina team.
Una team ya vijana.
Lazima niwe mkweli, na team, vijana wangu ndio wanaendesha hizi akaunti, wanaposti, wana nini hivi nini.
Wanasimamia shughuli zako.
Ya, labda mimi nikitaka picha moja moja na mimi nikitaka kutupia mule, nimepiga na tupa. Nikauliza vipi? Nasema na sisi tunashangaa na sisi huku imetoka pia katika simu zetu pia imetoka. Sema hamna neno. Basi tuendelee na hii moja wakati tunaishughulikia hii. Nimekaa naendelea na hii moja, nayo ilikuwa na 1.5. Nayo ghafla ikatoka. Nikasema mwana vipi tena hizi? Anyway. Nikasema labda mambo haya huwezi kujua bwana. Labda kuna vitu vinaendelea mimi sijui. Nimeambiwa vitu vingi vinavyoendelea. Bwana labda sijui hivi zimechukuliwa nini. Anyway, mimi ninachokiamini kwa sababu mimi nina makampuni mengi nafanya nayo kupitia mitandao yangu ya kijamii.
Biashara.
Kibiashara, na riski nyingine tunaipatia hapo. Unajua achilia mbali riski ya ofisini, lakini una riski yako binafsi, na mimi mwenyewe na Kitenge yangu TV pia ipo, online TV ipo. Kwa hiyo napatia kariski kangu kupitia hapo na wale watu ambao wanafanya nao. Kwa hiyo kama kuna mtu kusema kweli ameamua kwa makusudi kuzipoteza, basi hajanitendea haki.
Hizi kwa hiyo unataka kusema kwamba hizi zimedukuliwa.
Ndio. Na ndio tuseme hivyo kwa sababu katika hali ya kawaida unakaa tu unaona zimepotea.
Sio kama unafanya crisis management.
Hapana.
Umezituliza kwanza kutokana na pressure iliyopo.
Hapana. Hapana. Hizi zimedukuliwa.
Zimedukuliwa.
Sasa sijui ni nani.
Lakini je, mnafuata taratibu zote pamoja na kuripoti?
Yes, zote tunafuata taratibu na vijana wangu wanaendelea. Yaani hawalali. Yaani na timu kama ya vijana wanne. Na kama watu wengine nao wanaweza nao wakasema waje nao waongeze nguvu na wakaribishe. Vijana kama wanne, wengine, kuna wengine natoa msaada, naomba msaada kwa sababu wengine wanaweza waje wanisaidie kuokoa hizo akaunti zangu mbili, kwa sababu haiwezekani akaunti mbili zote.
Kwa hiyo natoa wito hapo kwamba unaomba msaada.
Maana ingepotea moja tungeelewa. Lakini mbili zote yani haiwezekani.
Na swala kwamba kuna madai unatakiwa ulipe dola 10,000, kuna ukweli wowote?
Hiyo uongo. Nimeona, unajua siku hizi dunia ya leo bwana, hii mitandao siku hizi ndio maana wanasema kuna page si za udaku si nini, si kuna mfungua nani, mfungua nani, hakuna kitu kama hicho.
Kwa hakuna uhusiano wowote. Zimedukuliwa hizi.
Hiyo hizi bwana zimedukuliwa, lakini ziko mikono salama kwa Instagram. Tumeongea na Instagram team, wanazo wao wenyewe. Sio kwamba kazidukua yuko na mtu nazo. No, no, no. Wanazo Instagram na wametuambia taratibu za kuzifuata, tunafuata. Isipokuwa natoa wito kama kuna watu wengine nao wanaweza pia waka kuongeza nini nguvu hizi tuzirejeshe
Kwa Instagram wamewapa maelekezo nini cha kufanya.
ya kufanya, na tunayafanya, lakini bado hazijarudi. Tunafanya, tunafuata zile taratibu zote, unaona bwana, lakini bado hazijarudi.
Hazijarudi.
Nimeona watu wengine wanafungua akaunti hizo, mtu anajiita naye Maulid Kitenge, huko sio mimi. Mimi sijafungua akaunti nyingine yoyote, bado napambania akaunti zangu. Hizo mnaziona labda hao watu wenyewe wanazifungua ni fan page za unaona bwana, Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia. Na unajua ndio ukikua jina likishakuwa kubwa huwezi kuzuia akaunti zingine. Watu watakuja tu. Sema mbaya zaidi ni mtu anatengeneza account. Kama juzi juzi niliona kwenye Twitter, mtu katengeneza account yake Twitter ya uongo, anaposti eti anasema bwana sijui ugali wa kunini, wa kunini, sijui vitu gani. Yaani vitu uongo kabisa. Na ukiona unaona ile ati mshambuliaji ile mwisho J I amna I. Unaona kabisa hii fake.
Kwa hiyo kuna watu wamejaribu kufanya mambo ya kihuni hapa.
Wametengeneza. Nilijua vitu kama hivi katika kipindi kama hicho mtu akatengeneza.
Na kuondoka hapa ilikuwa rahisi vile vile.
Kuondoka hapa haikuwa rahisi. Na lazima niseme ukweli kabisa. Kuondoka hapa kulikuwa na majaribio mawili.
Hebu tuanze hapa kuondoka hapa.
Tuanzie hapa. Wakati ule naondoka 2019 haikuwa rahisi. Yalikuja majaribio mawili. Jaribio la kwanza tukakaa tukazungumza. Mimi nikarudi kwa Majizo. Nikazungumza tena bwana, akamwambia bwana Maji, kuna jambo hili na hili na hili. Bwana unasemaje bwana? Yani ikashindikana. Sasa bwana no bwana usiondoke. Tukae tujenge. Tukaa tena kidogo, jaribio likaja tena.
Kama jaribio maana yake kule wameongeza dau.
Ndio. Kwa hiyo bwana we, kama bwana sasa hii bwana Maji tunafanyeje bwana?
Wamefika parefu.
Parefu hapa Maji. Wewe ndugu yangu mimi natamani niwepo hapa, lakini sasa huku parefu. Na wakina Shadi wanatakiwa waende shule hawa. Sasa tufanyeje? Tukajadili bwana huku na huku, vutana vutana vutana. Sasa bwana basi uamuzi wa mwisho bwana nenda. Mo Dewji ameenda kuwekeza kwenye Simba. Mo angeweza kuanzisha timu yake nyingine huko. Angeanzisha timu Mo Sports Club, lakini kaenda kuwekeza, na unaenda kuwekeza kwenye brand. Kaiona Simba ni brand, kawekeza.
Kwa Simba ni kubwa.
Simba ni kubwa kuliko yoyote.
Kwa hiyo Manara unamwambia afanyeje sasa?
Manara yeye asonge mbele. Riski hii imeisha hapa Simba. Inawezekana riski nyingine ikafunguka. Sisi tunaoamini katika riski, riski moja ikiisha sehemu inakwenda na itafunguka riski nyingine. Na riski ya binadamu haiishi mpaka siku unaenda kuzikwa. Yaani siku unaingizwa pale chini ndio riski yako inakwisha. Kwa hiyo lakini maadamu upo wewe bwana Hando hai, basi riski yako ipo. Mo Dewji ameenda kuwekeza kwenye Simba. Mo angeweza kuanzisha timu yake nyingine huko. Angeanzisha timu Mo Sports Club, lakini kaenda kuwekeza, na unaenda kuwekeza kwenye brand. Kaiona Simba ni brand, kawekeza.
Kwa Simba ni kubwa.
Simba ni kubwa kuliko yoyote.
Kwa hiyo Manara unamwambia afanyeje sasa?
Manara yeye asonge mbele. Riski hii imeisha hapa Simba. Inawezekana riski nyingine ikafunguka. Sisi tunaoamini katika riski, riski moja ikiisha sehemu inakwenda na itafunguka riski nyingine. Na riski ya binadamu haiishi mpaka siku unaenda kuzikwa. Yaani siku unaingizwa pale chini ndio riski yako inakwisha. Kwa hiyo lakini